Hello guys, leo nimesema wacha nikuje tuongee kidogo. Kuna kitu nataka unaweza learn kutokana na hii kitu. Najua watu wengine watanikodem, najua watu wengine wataongea vibaya, lakini naomba tu don't judge me. Kwa hii dunia hatuwezi sema ati you are perfect 100%, ati useme wewe you are perfect. Nobody perfect. Ithuothe rĩ tũrĩ ehia mbere ya Ngai. Nobody anaweza sema ati mimi ati sijai kosa ama sijai kosea God, I'm perfect. No. Na ndirĩ haha gwĩtetera, but wacha nishare hii kitu, maybe kuna mtu anaweza nisaidia na advice ama nisaidie mwingine ako hapo nje asijipate ile kwa ile situation niko ndani kwa saa hizi. Okay, nataka kuongelesha wasichana, especially wasichana wadogo. Wewe msichana uko pale, na ninaweza omba sana yeyote atawatch hii video, please share, comment and you give me the subscriber ndio tuweze kucontinue. Wacha tufundishane. Aha. Njiguaga mũndũ abundithire athomaga na rĩene, but ndũgetĩkĩre gũthoma na rĩaku. Please guys, thoma na rĩakwa. Mimi life yangu iliharibika wakati nilikataa shule. Na juu ya hii kukataa shule ni kuambiwa ati ile shule napelekwa, nitakuwa mkubwa, ati nitakuwa mother class. Juu ya ile denial, mi nikasema sitaki shule. Nilikuwa class 7, nikakataa. Unajua sasa kukataa shule ilikuwanga maybe utoroke nyumbani, uende ukafanye kazi ya maid. Juu hakuna mzazi angekubali hiyo time, especially wakati wetu ati ukae hapo nyumbani. Sasa mimi nilitoka hapo nikaenda kufanya kazi ya nyumba. Sasa ikakuwa nasaidia home. Na wakati ya kusaidia saidia home, nilikuja nikapata kijana akaniambia ananipenda na anataka kunioa. Si unajua tu hakuna kitu ingine juu bado nilikuwa akili ilikuwa bado sikuwa nimekomaa akili. Nikaenda nikaoleka. Ile mistake yenye nilifanya, unaoleka kwa boma yenye hata hujui, mtu mwenye hujachunguza. Na nikiongea hivi, hata wenye wanaenda kuoleka, chunguza ile boma unaenda kwanza. Kitu ya kwanza chunguza hiyo boma. Kitu ya pili, omba sana. Usiende kubeba mizigo yenye utakuja kunini kukua mzigo kwako the baadaye. Sasa mimi nikaenda nikaoleka, lakini ile kuoleka ni kama ni mimi nimeoa, juu ni mimi nilikuwa natafuta everything. Mwanaume amelala, nikuje nimpikie na juu niko kwake. Na juu nilikuwa nimetoroka, nilitoroka home, sikuwa nimesema kwenye nimeenda, so ikakuwa hivyo. Sasa nikakuja nikapata mimba. Juu, okay, nilikuwa 20 years, bado nilikuwa, wakati wetu za 20 years, msichana hakuwa amechanuka. Ulikuwanga tu umebeba mimba, hata si hata mapenzi, ati nasikia siku hizi watu wakisema ati wana experience about mapenzi. Mimi hata hiyo mimba wakati iliingia, hata siwezi kukuambia iliingia aje, hata sikuwa najua. Nikabeba mimba, nilikuja kujua niko na mimba nikiwa 7 month. Juu ya mashida yenye nilikuwa napitia pale, hakuna kupumzika, niamke asubuhi mapema, niende kwa shamba, nitoke kwa shamba kama nilikuwa nafanya kazi na masaa. Alafu kutoka hapo niende kibarua, kurudi ni usiku, nichukue mtungi, niende nikachote maji. So hata ile mimba by the way, wacha niseme haikunisumbua. Wakati nilipopata mtoto, hakuna mtu angenitekea care. Na kitu ingine, nilipata mtoto kwa boma. Juu sikuwa mpaka na pesa ya kwenda hospitali. Juu hata hiyo time ya kupata mtoto, hakukuwa na mtu. Nilikuwa peke yangu. But I thank God sababu nilijifungua vizuri, nikasaidiwa na mama hapo. Nilitumana tu. Sasa wakati nilipata ule mtoto, ikakuwa ni chuki.
Mother in law, tulikuwa tunakaa compound moja. Nikisema hivi, mi sichukii wamama, nawapenda sana. But mi nilikuwa nimeoleka kwa boma yenye sahi na regret. Mbona nilikuwa nimeenda pale? I'm not perfect. Siwezi sema ati nilikuwa bibi mzuri, no. Hata mi nilikuwa na makosa yangu. Lakini ile boma ikakuja ikaisha. Iliingililiwa na mother in law, tukaachana na mzee. Time ya kutoka, mi niliangalia background mahali nimetoka, na wamenifukuza kama dogi. Wakaniambia, "Huyu mtoto hutatoka na yeye." Wakaninyang'anya mtoto. Na juu sikuwa na ile nini ati wameninyang'anya mtoto, wacha kwanza ati niende nitarudi. Mi nilimwambia mmenyang'anya mtoto, walinyang'anya mtoto akiwa 2 years. Na mi nikawachia mtoto, nikakanyanga kubwa kubwa, nikiendanga, nikiendanga. Saa hii nalia. Huyo mtoto, nilikaa like 7 years bila kufikiria huyo mtoto, bila kuenda kumwangalia, sababu nilikuwa na mauchungu. Najua watu wengi watanipiga mawe hapa juu ya kuacha mtoto. Unaweza fikiria mama ameacha mtoto na ameenda na amesahau na mtoto, but haikukuwa kupenda kwangu. Ni ile mateso nilionyeshwa kwa ile boma. Sasa after 7 month, after 7 years, sorry, nikaenda sasa nikasikia mother in law amekufa. So nikasema naeza enda kwa ile boma. Nilipoenda pale nikapata mtoto amekuwa mkubwa. Tukakuja tukasalimiana, nikamwambia I'm your mother, akaniambia niliambiwa mamangu alikufa na akashikwa. Nikamwambia walikudanganya, mimi ni mama yako. Kutoka hapo, sasa tukakuwa communication na mtoto, alikuwanga anatafuta simu, ananipigia, tunaongea. Wakati alipofika class 6, babake akaniambia, akanirequest, juu alipata familia ingine, akaniuliza, juu mtoto mlianza kucommunicate na mtoto nakuomba tu uchukulie jukumu kutoka mtoto akiwa class 6. Nikamwambia it is okay because it's my daughter, no problem. Sasa kuanzia nguo, chochote mtoto alikuwanga anahitaji, nilikuwanga na provide. Na nikafurahia, juu sina mtoto mwingine, nikafurahia, nikasema it's okay. Saa kutoka mtoto akiwa class 6, nikachukua majukumu kama ni kalamu, alikuwa hiyo akiwa class 6, everything nilikuwa namprovidea. Mtoto akakuja akafanya class 8. Nikaona juu Kenya vile kulikuwa economy ilikuwa very high, nikaona sitaweza kupeleka mtoto high school nikiwa Kenya. Nikajitolea kama wale mama wengine, mi nikasema naenda Gulf, niende nikatafutie mtoto. Na nikafanya safari, na ikakuwa successful, na nikakuja Gulf. Mtoto nilipomuingiza shule, nilimuingiza very expensive shule, ilikuwa smart sana, boarding school. Mtoto alisoma term 1, akasoma term 2, term 3 aliacha pesa zangu shule, akasema yeye hataki shule, nimbadilishe. Nikajaribu kumpembeleza, nikajaribu kumpembeleza, wapi? Yaani kutoka hapo, mtoto amenisumbua. My dear friend, amenisumbua. Juu ya nini? Kwa ile boma hawasomangi. Kwa ile boma kuna ile maneno iliongewa na ule mother in law akikufa. Kwa ile boma iko na mavitu zake. Sasa hizo naona ni kama ni spirit zimefuata huyo mtoto. Saa hii mtoto amekuwa kichwa ngumu. Yaani nafika mpaka mtoto ananitusi. But hata sibebi mtoto kwa ubaya. But kwa ile boma, mi nataka kuambia hivi. Wewe unaenda kuoleka, chunguza hiyo boma kwanza. Mimi sikuchunguza, nilijiingiza tu juu ya mashida. Saa hii mtoto amegeuka. Si yule nilikuwa najua. Mtoto anatoroka nyumbani wiki mzima, anaenda, anazima simu, hakuna mtu anajua kwenye ako. Na mtoto ako form 2. Anafaa kukuwa form 2. Nilimpembeleza sana na nikamtafutia shule nikamuingiza. Juu kama ukiwa mzazi, huchokangi hata na mtoto akiwa mbaya. Lakini kwa saizi, Mimi nimeambia Mungu sasa nimechoka. I'm tired. And I'm say I'm tired, wenye wako Gulf, mnajua kenye tunapitia huko. Mtoto akupee stress, Mwarabu akupee stress. Nani atakufa? Ni mimi. Nikikufa saa hii, huyo mtoto si maisha yake itaendelea bado? Itaendelea ama itaendelea? Itaendelea. So me guys, nimesema nitengeneze hii video. Ndio kuna mwenye anaweza kuwa ako na nia ya kwenda kuoleka saa hii. Chunguza ile mboma unaenda. Chunguza kwanza. Na kabla uingie, ombea ile mboma kwanza. Oya muno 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 muno, jitenganishe. Juu kwĩna mĩciĩ ĩngĩ ũrathiĩ ũgĩciragia nĩ mũciĩ, ũgakora ti mũciĩ. Eh? Guys, niĩ ndirauga kũhika nĩ kũũru, but nĩ twambe tũcunguce nginya kũrĩa tũrathiĩ, because no ũthiĩ ũkuithio igũna, utabebeshwa nini inaitangwa donkey kwa mgongo, ama uwekelewe kamilioni kwa nywele, na unajua kamilioni kakikuingia kwa nywele, kukutoa hapo maybe unyoe hiyo nywele. So mimi niko na kibarua ya kuombea mtoto wangu kumutigithukania na ile kwa ile mboma. Thank you guys for watching my video. Please msinipige na mawe tafadhali. Give me your subscriber, comment, share and you share. Thank you for your time. Thank you for watching my video. And God bless you.